Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Na ile tarehe nimekuwa hapa nikiwa nahubiri, nimehubiri ili tusaidiane kumjua Yesu zaidi. Bahati Bukuku ameimba eti ukiona watu wanafanya vizuri ujue ni Mungu ika anafanya kampeni. Tukiona watu wako wanafanya vibaya ujue ni shetani ika anafanya. Leo nitahubiri kumjua adui ambaye ni shetani vizuri, na sio kwamba nampigia debe shetani, sio kwamba namfanyia kampeni shetani, lakini kuna sababu ya kumjua adui vizuri, adui wetu ambaye ni shetani. Biblia inasema kwamba sisi Wakristo sisi ni wanajeshi, na katika kijeshi ni vizuri mtu ajue adui. Hauwezi kwenda kupambana na adui usiyemjua, mara nyingi utashindwa. Ukisikia watu wanashinda vita, wanakuwa wamejua adui mwanzoni. Kabla waende kupigana naye, wanatuma watu wa kumchunguza. Hata kwenye Biblia utasoma utaona kwamba wafalme walikuwa wanapiga panga kivipi, ana silaha gani, ni wangapi, inawezekana ujue watapita wapi au wanawaza nini kuhusu hii vita wanataka kufanya. Ukipambana na adui kama humjui utashindwa. So ni vizuri na sisi Wakristo tusikose kujua adui wetu ikoje, ana vifaa au hana, ana silaha gani, anajipanga kivipi, ana mawazo gani. Amen. Ndipo tutaweza kupambana naye ili tuweze kushinda vita. Wanajeshi wanapeleka na watu masomo, wasoda wengine kwa masomo ili wajifunze kufanya hiyo kazi ya kupeleleza adui, wamjue haraka, wamjue mapema kabla akwewe kuwashambulia. Wakati vita zimeanza Ukraine, wengine wameanza kusema vita itakuwa na haijawa, lakini wengine walikuwa wameshachunguza. Amerika yeye ilikuwa imeshawaambia muwe makini, tumeshaona wako wanajipanga wanataka kuwapiga. Wengine wa France nimesikia wametoa na mtu alikuwa na kiongozi wa upelelezaji eti kwa sababu yeye hakutetea aseme ndiyo tunaona vita itakuwa. Wamemtoa wakamwambia mkuu wa upelelezaji wakasema hatuone chenye ulikuwa unafanya, kwa nini umesema haitakuwa na imekuwa? Kumekosa nini? Kwa sababu kikundi hicho cha upelelezaji kinakuwa na kila kitu, kinakuwa na materiali za kufanya hiyo kazi, pesa. Yeah, ule wa France amesema hauone vita haitakuwa, lakini Amerika ilikuwa inasema vita itakuwa, mkwe hange, mkwe makini. So ilipoanza vita, Mkuu wa upelelezaji wakamuondoa kule France. Mwambia wewe haufai. Vita hukuiona mpaka ikakuwa, wewe haujakubali kwamba itakuwa. Hufanye kazi vizuri. So kwa kuingia kwenye Biblia na mimi nimeenda nikaangalia, nikachunguza, nikaona mbinu kidogo za adui wetu shetani. Amen. Tutasoma pale kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 30 na mstari wa 67, 67 mpaka 68, 67 mpaka 68. Amen. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 67, 67 mpaka 68. Biblia inasema hivi: basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Huu ni Yesu anawauliza matenashara, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Mstari wa 68, Petero basi akajibu, basi Simoni Petero akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe una maneno ya uzima wa milele. Amen. Wakati Yesu alikuwa anatembea, anafanya mikate inakuwa mingi, watu wanakula, samaki wanashiba. Amefuatwa na watu wengi nyuma yake, sio kwa sababu wanataka kujua neno la uzima, lakini kwa sababu wengine wana shida zingine za njaa, za umaskini, wengine ni wagonjwa, wanamfuata tu ili awaponye, au wana shida zingine wanataka tu awaombee wapone. Sasa waliposhiba huko wenye wameenda, wasema shida yetu inaisha, wakaenda. Wakarudi wengine watu wanafunzi wakamwambia Yesu, wengine wako wanaenda. Yesu akamwambia, na nyinyi mnataka kwenda? Amen. Na nyinyi mnataka kwenda? Wanawake mnataka na nyinyi kwenda, wanaume na nyinyi mnataka kwenda? Lakini Petero akamjibu, Simoni Petero akamjibu akamwambia, Bwana, twende wapi? Twende kwa nani? Ili tusipate ile raha ndani ya Mungu, ule uzima wa milele, ile neno la uzima tusilipate. Amen. Biblia inatuambia habari ya mtoto mpotevu. Mtoto mpotevu yeye alikuwa anakaa kwa baba yake, alikuwa anapata kila kitu. Shetani akamuingia kwenye ubongo, akamchanganya akili na kumwambia baba yake, baba, nataka unipe mali zangu mimi niondoke. Huyu ni shetani, ndio mbinu za shetani, ni kututenganisha na baba, na anajua tukishakuwa peke yetu hatuwezi peke yetu, sisi wenyewe hatuwezi chochote bila baba. Watoto hawawezi bila baba. Baba ni kila kitu. Wanakuwa wanasema papa kani art. Mtoto tumaini yake ni baba. Mtoto anajua kwamba baba hakuna kenye kitu hawezi. Mtoto anaweza kumwambia baba, nunulie ile gari, na baba hana gari. Baba, nunulie ile nyumba, na baba hawezi. Lakini mtoto tumaini yote iko kwa baba. Mtoto anaweza kupigana, anajua kwamba baba, wakati kuna baba, anajua baba atamdefendre. Sasa shetani naye anajua tukishakuwa mbali na baba hatuwezi chochote. Mtoto mpotevu alipoenda, baba naye amemuuliza, na wewe unataka kwenda? Mtoto akasema ndiyo baba, mimi nataka kwenda, nipe mali zangu mimi niende. Okay, baba akamwambia okay, chukua mali zako. Akaenda akazikula, siku kidogo pesa zinaisha. Ndio mtoto kurudia baada ya kujitahidi kupiganisha huku, kakula na nguruwe, yote ikashindikana, akarudia akasema, baba, narudia, naomba Unirudishe kwa watoto wako. Sasa na sisi shetani mbinu yake ni kututenga na Mungu, kututenga na Baba, tuwe mbali na Baba, anajua tutaangamia. Unakumbuka habari ya Ayubu. Ayubu, shetani, Biblia inasema shetani akakutana na Mungu. Mungu akamuuliza shetani, unaenda unatoka wapi? Shetani akasema natoka kuzunguka zunguka huko. Akamwambia, umemuona mtu wangu Ayubu?
Akasema ndio, nimemuona. Ule sio wako, ni juu tu umembariki, ni juu tu umemupa mifugo, mali, watoto. Ukivitoa vile ule utajua sio wako. Na Yesu akamwambia sio hivyo, sio hivyo. Chukua vile vyote wewe unafikiria ni vyake, utaona kwamba Ayubu ni wangu. Amen. Tusome kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza tusome mpaka 9. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 9. Biblia inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mlizitenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atenda kazi sasa katika wana wa kuasi. Tuko pamoja? Zamani mlikuwa watenda dhambi, mlikuwa mumefuata ule mkuu wa mfalme wa anga ambayo anatumika na wana wa kuasi. Manake ni muasi, ni adui. Mstari wa 3, ambao zamani ni sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Zamani tulikuwa na tamaa za mwili na za nia, tukawa tunazitimiza juu tulikuwa na ule mfalme wa anga ambaye anatumika na wana wa kuasi. Mstari wa 4, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 6, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Haya yote shetani anayajua kwamba zamani tulikuwa wake, lakini tumeshaokolewa na sasa tumekaa kwa kiroho ndani ya Kristo Yesu. Lakini adui ingaliki inamuuma, angalika anapiga kidole, angalika anafanya kazi yake ili atutoe katika kikao chetu pamoja na Kristo Yesu. Sasa watoto wanapokaa na baba wanaongea hili na hili, wakaongea, wanamuomba baba, nifanyie hivi. Na neno la Mungu linasema mkiwa na shida yoyote omba.
Omba chochote mtakachokitaka. Mwenye iko na shida aombe, atakayegonga atafunguliwa, atakayeomba atapewa. Mpaka Mungu akatuambia eti je, kama watoto wanaweza kuomba wazazi mkate wasiwape jiwe, je, mimi Mungu? Kama watoto wanaweza kuomba wazazi samaki na wazazi wasiwape nyoka, je, mimi Mungu? Amen. Sasa shetani yeye anataka tusiombe chochote na Baba ili tuangamie. Kazi ya shetani ni kuangamiza, kubomoa. Amen. Lakini tunapaswa kujua sasa adui yeye chenye anataka ni kutuweka mbali na Mungu, tusiongee na Baba. Na maongezi ya watoto wa Mungu na baba yao, hadi ndio baba yetu. Maongezi yetu tunaongea kwa kuomba. Shetani atapiganisha usiombe, usifanye maombi. Atakutega mitego mingi ili usiweze kuomba Mungu, usiweze kumwabudu, usiweze kumsifu. Atakutega mitego mbalimbali. Anaweza kutega simu yako ili usiweze kuomba. Anaweza kutega simu kama unajua utaomba usiku kabla ya kulala, unaanza kuchati, unaangalia kusimu ili usiombe. Au rafiki mwenye kuna siku hamuongee, wakati unaingia mkitanda anakuita, mnaongea mpaka macho yanachoka, kichwa kinachoka, unaanza kusikia usingizi mpaka na yeye kuna wakati haumwage, unasinzia bila kuomba. Misio ya shetani inakuwa accompli. Usiongee na Baba, ukuwe mpotefu kwa Baba, usikae kwa Baba, msiongee naye, kuwe mtoto mpotevu, usiongee na Baba chochote. Shetani anajua wapi atakutega. Shetani anaweza kukutega kwa familia, kwa mume wako, kwa mke wako. Ile saha ya maombi ikifika, kuna kuwa sababu za kustoomba. Shetani anaweza kukutega kazi ili uwe bize usiombe, au ili uchoke ukifika nyumbani kuliko uombe, unafika ukitanda usingizi pa, unalala bila kuomba, unakaa bila kuomba, unasinzia bila kuomba, unaamuka asubuhi bila kuomba, unaona umechelewa, unawahi kukazi ili uende bila kuomba. Amen. Hiyo ndo mbinu za shetani, ni kututenga mbali na Baba, ni kututenga na shetani na Mungu, tusiongee. Kuna video imewahi kupita pale kwa WhatsApp group yetu. Kuna mtu alikuwa anaomba akawa na mchoko, anaomba anasema, Baba Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu nakufukuza. Akasema nakufukuza Yesu. Akasema karibu Yesu. Mmeiona, mnaikumbuka? Sijui ni nani ameiweka pale. Ndo kazi ya shetani. Anataka kuongea na Baba, anataka kuomba, lakini shetani atamletea. Unaweza kuwa hauna hata usingizi, lakini kwa sababu unafika ukitanda usingizi wa ghafla wa nguvu juu, usiombe tu. Jamaa kajikaza aombe, lakini anapo kulika mkaribishe Yesu, karibu Yesu, yeye akasema toka Yesu. Unaona, ile ndo kazi ya shetani. Tuna vita, tunapigwa, si mchezo. Unaweza kujifikiria ni mchezo, lakini si mchezo. Tunapigwa sana, kuna vita. Ndio kitu shetani anataka tusiongee na Baba. Unaweza ukawa na baraka nzuri ili zikusahaulishe Mungu. Vile vile unaweza kuwa na shida ili zile shida we ulalamike, usiongee na Mungu. Shetani anakupima, anakujua. Najua huyu nikimubariki atasahau Mungu, huyu nikimupa hii probleme huyu anaanguka. Kama vile amemwambia, najua Ayubu, ukitoa kwa Ayubu hizi mali zake Anakuacha. Kuna wakati mwingine shetani anaweza kusema huyu ukimupa mali huyu anakusahau. Ukimbariki huyu anakuacha, ukimpa kazi huyu anakuacha. Ana machenga, ni mjanja sana. Ili mradi tu yeye misio yake ikuwe accompli, wewe usiwe mtoto wa Mungu. Kwa sababu tulipokuwa tunamfuata ule mwasi, tukabatizwa, tukamwacha, tumekuwa watoto wa Mungu. Na tuna haki kwa chochote Mungu anamiliki. Mungu wetu anamiliki kila kitu. Lakini shetani hataki tuwe watoto wa Mungu. Hataki tuyaenjoy yale maisha ya kuwa mtoto wa mfalme wa wafalme. Na ukiona unaanza kushindwa kuomba, asubuhi ulikuwa unajua utaomba, hauombe. Ukiona unaomba, ulikuwa unapanga jioni utaomba, ukitoka kukazi utaomba, au ukisema kabla nilale nitaomba, hauombe. Siku ya kwanza hauombe, ya pili hauombe, ujue umeshapigwa. Ujue kabisa vita imeshasimama kwako. Vitaanza polepole, itaanza kama mizaa, lakini hautajua jinsi utamaliza wiki nzima hujaomba. Mara nyingine utaona kabisa hata chakula unashtuka umeshaweka mkono haujaomba. Ulikuwa unaombea chakula, yani huwezi kuongea neno, shetani anakupiga usiongee neno moja na baba yako. Uwe mpotefu kabisa. Unashiduka, unaweza kukumbuka umeshaweka mkono au umesha kula tonge moja imeshaingia. Basi kuomba. Na hapo na bahati hujafika mbali. Sababu pale pale ukivikumbuka unaweza kaomba. Unaweza kuombea hata kiroho. Sasa kama umesha naswa kabisa na nguvu za shetani, utakula hautawazia kama mtu anaweza kuomba kashukuru chakula, hapana. Juu utakuwa umeshapotea, unashakuwa umeshakuwa mpotevu. Baba yako amuongee mambo ya nyumbani kwa baba, hujui chochote. Kama ulikuwa unaimba kakora si nyumbani, utashtuka. Ukiwa nyumbani wewe ni muziki tu, utafurahia vitu vingine. Bonye mwaitega meemba, nina shida. Inapofika kuomba Biblia mimi usingizi sijui kwenye unatoka. Lakini kusoma soma magazeti, nasoma magazeti mpaka na kesha. Lakini ngoja nikwambie nisome Biblia hivi, usingizi mpaka na verse moja kishinda. Na ulikuwa bien, ulikuwa una usingizi. Sijui umeshinda nyumbani haukufanya kazi yoyote, sio kwamba unachoka, lakini juu anajua ukisoma Biblia huku naongea na Baba, hili ni neno la Mungu. Ukilisoma ni Baba ika naongea na wewe, ika nakwambia, adui anakuletea usingizi. Au ukisema ngoja nisome Biblia, basi hata chapitre moja utasikia simu. Umeshinda, hakuna mtu wowote amekuita, lakini ile saa ndo utasikia mtu anakuita. Au sijui mtu mna siku hamuongee ndo utasikia anakuita. Au wewe umemtafuta ukamkosa, kwa sababu unasema sasa ngoja nisome Biblia, unaona naye anakuita. Ulikuwa umeniita. Na pale pale unaweza kuendea pale pale vinaisha vya kusoma Biblia, tayari unasahau. Mjue adui yako. Ukiona mambo hayo yanakutokea ndani ya maisha, jua una vita. Jua adui yuko na wewe. Amen. Jisogeze sana na baba yako, jisogeze sana na Mungu. Muombe hata baba, mwambie baba, mtoto wangu Blessing, kuna mtoto amempiga kwa masomo, unajua watoto wanapigana. Lakini ameniambia papa, kuna mtoto amenipiga. Unajua ni baba. Niko huku, yuko Afrika. Lakini anajisikia niko na baba. Ukiona vita za hivyo mwambie baba nina vita.
Mbona siombe? Mbona nikianza kusoma Biblia nasikia usingizi unatoka wapi? Nipe nguvu niweze kuongea na wewe, nipe nguvu niweze kuomba, nipe nguvu niweze kusikia neno lako, nipe nguvu niweze kuingia ku YouTube, nifungue mahubiri niweze kuyasikiliza yaishe. Utakutanisha mtu aweze kusikiliza ku YouTube mahubiri yaishe, lakini kama ni stori zingine za wasanii atazifuata zitaisha, atafuata na nyingine. Lakini omba Mungu akupe nguvu. Mwambie Mungu, nina vita, nipiganie. Nipe kiu ya neno lako, nipe kiu ya kusoma Biblia. Amen. Adui ndo kazi yake. Tusome kitabu cha Danieli sura ya 3. Danieli sura ya 3 mstari wa 5. Danieli sura ya 3. Danieli sura ya 3 mstari wa 5. Tushuke kidogo mpaka 10 na ngapi? Sura ya 3 tuanzie mstari wa 5 tufike 13. Tusome Danieli sura ya 3 mstari wa 5 mpaka 13. Wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Amen. Historia si mnaijua ya Shadraka na Meshaki na Abednego? Najua wote si mara ya kwanza kuisikia. Na nimeshawaambia ni Danieli sura ya 3 mstari wa 5 mpaka 13. Ngoja niielezee kwa kifupi. Shetani hii mbinu ya kutuachanisha na Mungu, tusimuombe, tusimwabudu, tusiongee naye, tusisome Biblia, haikuianza leo. Kipindi cha Shadraka na Meshaki na Abednego, mfalme ametengeneza sanamu, akasema lazima watu wote waache kuomba Mungu, waombe hii stati na jenga hapa. Lakini kukawa watoto wengine wa vijana watatu, Shadraka, Meshaki, Abednego, akasema sisi hatutaiomba hii sanamu, tutaendelea kumwomba Mungu wetu. Amen. Wakasimama na wakaomba Mungu, Mungu tutie nguvu, hatukuacha. Wakawaambia sasa, msipoanguka watawatupa kwenye tanura ya moto. Akasema fanya vyote tunavyotaka. Mfalme akawabembeleza. Mara ya kwanza wameliza hivyo mainstrima yote ili waamshe watu, waambie kwamba saa inafika. Maendeleo yalikuwa hayajakuwa mazuri. Ingekuwa wakati huyu mnakuwa mnasikia kila lendi kuna kitu kinalia mpaka kila mtu kokote yika nasikia, waangeliza nafikiri kitu kama kile, ili watu wote wajue saa inafika. Wakakataa na wakakuja wakamwambia mfalme, alikuwa mfalme Nebukadneza, wakamwambia Nebukadneza, kuna wavijana watatu hawakukutii, Shadraka, Meshaki na Abednego. Akawaita waambie wakuje huku. Akawaambia sasa, kwa sababu hawakumunitii nyinyi mnatafuta kifo, nimesha sinye kwamba asiyetii hii sheria atatupwa kwenye tanuru la moto, na sitabadilisha, na waomba mutii, mfanye vile sheria iko. Na wakasema akamwambia, mnajifikiria nyinyi Mungu wenu ataweza kuwatoa kwenye moto? Akamwambia sisi hatuwezi, hatufanye nini? Mungu wetu hatuwezi kuacha kumwabudu, tuabudu sanamu. Wakamwambia hata kama atashindwa. Amen. Hii verse naipenda. Hata kama atashindwa, Kutuokoa sisi, afadhali tufe, lakini hatuwezi kuabudu sanamu. Amen. Wakasimama. Sasa hii vita haikuanza vizuri. Hii tekniki ya shetani ya kutenganisha watoto na baba wasiweze kumwabudu. Ukiona mtoto unaongea naye anaongea, mtoto anakuwa ameshaharibika. Kuna vitu mtoto anaongea na baba na mama, lakini kuna vitu vingine baba akiongea mtoto anapaswa kunyamaza. Lakini kuna wakati unaweza ukawa unaongea na mtoto wako, unajibu na anakujibu jinsi na wewe mko mnaongea, ukaona mtoto wangu ameshapotea, hanione kama ni baba. Paka unaweza kumwambia unanijibu hivi mimi baba yako? Unashangaa, mimi baba yako, mimi niliyekuzaa, unanijibu hivyo? Sasa Shadraka, Meshaki na Abednego wakasema sisi Mungu wetu taanzia wapi tuabudu sanamu nyingine? Hatikuwe sekonde hii hatuwezi, liwa na liwe hatuwezi. Amen. Ukisoma kitabu cha Danieli hapo, nafikiri sura ya 3 mstari wa 27, utaona kwamba haikuishia pale. Shetani anaendelea ili watu wamwache Mungu. Tekniki ile ile kwenye mfalme Darius kulikuwa mtu anaitwa Danieli. Huyu Danieli naye mfalme amechagua wa viongozi 120. Kukawamo mtu huyu mmoja ambaye hawampende, anaitwa Danieli. Sasa wakatafuta huyu Danieli wamtendee kitu kibaya, wamfukuze. Lakini wakaenda wakamwambia mfalme Dario, unajua sisi tunaona wewe unastahili kuabudiwa kabisa. Tufanye kitu basi, sanamu basi 30 jours tu, watu wote 30 jours, siku 30, watu wote waabudu sanamu yako. Lakini Biblia inasema walikuwa wanajua Danieli naye kwa Mungu wake ni pete na kidole. Wakajua hapa ndo tutamunasa Danieli. Mungu Darius akakubali, akasema mfalme, hakuna shida, tufanye hivyo. Sasa susinye hapa kama wewe unakubali. Naye akasinye. Na mfalme akishasinye sheria hapo tayari. Wakakuja wakamwambia, wakatengeneza ile sanamu. Lakini unaona kwenye shetani iko mjanja. Wamevifanya ili tu Danieli ikuwe ni mwanzo, ni kama vile mioyo yao ya wafanyakazi wa Danieli imekuwa migumu tu ili shetani apate mbinu. Kwa sababu sheria haikunasa, haikukuwa ya Danieli tu, imekuwa ya watu wote. Lakini wakajua hapa Danieli ndio chanzo cha kumfuata. Lakini sheria ilikuwa watu wote, kabila zote, lugha zote, watu wote waabudu stati ya Danieli. Wakaiweka pale. Danieli, Biblia inasema akapanda kwenye nyumba yake ya juu na kufungua dirisha. Kuliko aombe ile sanamu, yeye akaendelea kuomba Mungu wake eti mara tatu kwa siku. Wakaviona, wakakuja wakamwambia Darius, mfalme, kuna mtu mmoja hapa amekupinga na umesha sinye kwamba mwenye atakupinga hii sheria watamutupa kwenye shimo la simba. Danieli, Mungu alikuwa amempa kazi na Mungu alikuwa Darius mfalme alikuwa anampenda, mpa kazi. Akamuita akamwambia, Danieli, nimekupa kazi na kupenda, lakini naona kuna kitu hakiende na naona utakufa. Simba wewe unazijua, simba zikikuona wewe utakuwa ni nyama, na saa hizi zina njaa, hazijara. Ambia sasa, ngoja tujaribu mara nyingine. Ikilia kengele, ngoma zikilia, na wewe uabudu sanamu hii. Danieli akasema hapana, ianzie wapi mimi? Siwezi.
Okay, basi utakufa. Basi Biblia inasema kwamba mfalme alikuwa anampenda Danieli, lakini kwa sababu sheria ni sheria, wakaenda wakamtupa kwenye shimo la simba, eti Mungu wa Danieli kazifunga mdomo. Amen. Hazikumfanya kitu. Mfalme akaenda nyumbani, ya anajua basi tayari Danieli hapa amekula mboga ya simba leo. Kaingia mule, simba hazikumfanya kitu. Mfalme akarara, hakukula, akarara na anahuzunika. Sema kwa nini nimesaini hii sheria? Kaamka asubuhi, kakutanisha Danieli angaliki kule. Danieli ungaliki mzima? Sema ya Mungu wangu amemlinda. Haijatokea mtu kulala na simba nzima si moja na zina njaa, lakini Mungu akamlinda. Na kuanzia hapo wakasema Mungu wa Danieli ndo Mungu wa kuomba, ndo Mungu wa kuabudu. Na ile historia ya Shadraka, Meshaki na Abednego naye waliwapeleka kwenye shimo la moto, lakini nao moto haukuwafanya kitu, wakatoka ndani ya moto wako wazima. Eti na Mungu hakuwaachilia. Walikuwa watatu, lakini ndani ya tanura la moto wakaona kuna mtu wa nne. Eti Biblia inasema eti wametoka kwenye moto ni wazima, eti hawasikie hata harufu ya moshi, nguo zao, suruale zote ziko sawa. Na kipindi hicho wakasema Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, huyo ndo Mungu mnapaswa kuabudu. Sheria ikasaini tena kwamba Mungu wa Shadraka na Meshaki ndo Mungu. Na kipindi cha Danieli tena kwenye ufalme wa Dario tena wakasema Mungu wa Danieli ndo Mungu. Amen. Sasa na sisi hata kama tunapigwa na hizi vita za shetani, tunapaswa kupigana na kuendelea kuomba Mungu. Na ukiona vita zinakuwa nyingi, mlilie Mungu, mwambie Baba, nina vita, nipe nguvu, nipe ujasiri, nipambane, nisikuwe mbali na wewe, nataka kubakiana na wewe, sitaki uniache, nishike mkono, sitaki kwenda kwa peke yangu, niendelee kuwa pamoja na wewe. Amen. Na Mungu atakushika mkono na utashinda. Na baada ya kilio wanasema ni raha. Amen. Imekuwa raha kubwa kwa Shadraka na Meshaki na Abednego waliposhinda hiyo vita, wakasema Mungu wenu ndo Mungu. Imekuwa raha kwa Danieli waliposema Mungu wa Danieli ndo Mungu wa kuabudu. Na wewe pambana, mwambie Mungu jinsi ulivyokuwa na Danieli kwenye shimo la simba, jinsi kuwa na Shadraka, Meshaki na Abednego, kuwa nami. Na mimi sitaki kuabudu miungu mingine, na mimi sitaki kurudia kwenye mfalme wa anga anayetumika na wana wa kuasi ambaye ni shetani. Nataka kubakiana na wewe Mungu. Amen. Kuna siku kuna mtu ameongea neno na mimi nikasikia eti kuna siku mtu anaweza kusema, wandugu mniombee, naumwa au niko na shida. Watu wengine unaona hawakuomba, lakini mtu anasema hey, Mungu ametenda, na wengine wanasema hey, tumekuombea. Lakini kweli unakuwa umemwombea ule mtu. Kama sisi cellule de prière, groupe ya maombi, ni haya sana mtu aseme wandugu mniombee, naumwa, wandugu mniombee, nina shida, lakini mtu aombe. Lakini mtu akisema Mungu ametenda, mwingine anasema haleluya, Mungu asifiwe, kama vile amemwombea na hakuomba. Lakini kama kundi la maombi, hilo ni neno la kuangalia sana kwa umakini. Jikaze, tusiwe wa kujiombea peke yetu. Tunapoomba tuwaombee na wengine. Amen. Ndio kuomba, hatutakiwe kujiombea peke yetu. Tunapoomba tuombee na wengine. Kwa kumaliza, tumalizie kwenye Zaburi ya 137 mstari wa kwanza.
Tasoma mpaka 6 ndo mwisho. Zaburi 137, Zaburi 137, 137, mstari wa kwanza mpaka 6. Biblia inasema, kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi tukalia, tulipoikumbuka Sayuni. Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu, maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na walituonea walitaka furaha. Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Mstari wa 4, tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. E Yerusalemu, nikikusahau wewe, mkono wangu wa kuume na usahau, ulimi wangu na ugandamane, na kaakaa la kinywa changu nisipokukumbuka, nisipoikuza Yerusalemu zaidi ya furaha yangu iliyo kuu. Amen. Wamewakamata mateka wakawapeleka, eti tulipokaa kwenye mito ya Babiloni tunakaa tunalia, wametukamata mateka, wanatutesa ili wao wajifurahishe, ili wao wajipe raha. Wakasema simutiimbie. Hawakusema muimbie ule Mungu mlikuwa mnaimbia Yerusalemu. Wamesema mutuimbie sisi zile nyimbo mlikuwa mnaimba kule. Nao wakasema piano zetu tulikuwa tumezitundika tukazifunga, tukakataa, tukasema hatuwezi kuimba wa Mungu mwinchi ngeni, tukuwe na nyinyi watu wa hivi, sisi tuimbe nyimbo ya Mungu. Tukapinga, hatuwezi. Kasema kama tutaisahau mikono yetu ikatike na kinywa chetu kabisa, kama tutaimba kisirudie kuongea kinywa chetu. Amen. Kunakuwa vipindi vingine kama sisi wa Kristo lazima mtu asimame. Ukristo wako uonekane, usikuwe wa mdomo tu. Maana ukimchezea shetani yeye hachezi. Atatulia mpaka na kuangusha, mpaka na kutoa mnyumba ya baba yako, mpaka na kutoa kwenye ukaribu wako na baba yako. Mungu atusaidie na Mungu atuwezeshe sisi wote. Tuombe. Baba, tuko watoto wako, unatujua, umetutambua tangu sisi utuumbe, kama vile Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia kwamba ulimjua tangu zamani, na sisi tunaamini unatujua. Unajua watoto wetu, unajua wanamke wako hapa, wanaume, hata wowote atakayeangalia hii ujumbe kwenye YouTube, Mungu wowote anakujua, mshike mkono, kusikue mtu wowote anatoka mikononi mwako. Tutie nguvu na utufungue macho tuweze kuona kwamba shetani anatutafuta, anatupiganisha, na anapotupiganisha utupiganie. Sisi wenyewe hatuwezi, maana Biblia inasema kwamba vita zetu si za watu wa damu na nyama, bali ni vita za kiroho. Peke yetu hatuwezi. Utushindie, utupiganie. Katika jina la Yesu tunaamini hakuna neno linalokushinda. Amen. Mungu awabariki.
Kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.